Ya vitu vyote kwa maongozi yako ya daima, huyapanga yote na kwa njia ya neno lako ndiye mwanao Bwana wetu Yesu Kristo aliye nguvu ya hekima, wayatimiza makusudio ya upendo wako katika nyakati zote. Wewe uliunda kanisa lako lililo mwili wa Kristo, lenye tofauti ndani yake kwa wingi wa mapaji ya mbinguni, na lililounganishwa katika viungo vyako mbalimbali na umoja wa ajabu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Nawe umelijalia lijengwe na kukua kama hekalu jipya kwa njia ya daraja tatu za huduma zilizowekwa nawe kwa utumishi wa jina lako. Hapo mwanzo uliwateua wana wa Lawi ili watekeleze huduma ya hema ile ya kwanza. Vivyo hivyo, mwanzoni mwa kanisa lako mitume wa mwanao wakiongozwa na Roho Mtakatifu walichagua watu saba walioinuliwa kuwa wema wapate kuwasaidia katika huduma ya kila siku, ili wenyewe nao waweze kuhudumu zaidi katika kuomba na kulihubiri neno la Mungu. Wakishawateua hawa watu kwa kuomba na kuwawekea mikono, waliwakabidhi huduma ya meza. Sasa ee Bwana, tunakuomba usikilize sala zetu, uwatazame kwa wema hawa watumishi wako unaowaweka wakfu katika daraja ya ushemasi, ili watumikie katika altare zako takatifu. Ee Bwana, tunakuomba uwashushie Roho Mtakatifu ili waimarishwe kwa neema ya mapaji yako saba, wapate kutekeleza kwa uaminifu kazi ya kulihudumia. Wawe mfano bora wa fadhila zote za kiinjili, wenye pendo lisilo na unafiki, wenye bidii kwa wagonjwa na waliofukara, wanyenyekevu katika cheo chao, wenye moyo mnyofu na ulio safi, waaminifu katika nidhamu ya kiroho. Katika tabia yao yang'ae maagizo yako, ili kwa mfano wa mwenendo wao wapate wafuasi katika taifa lako takatifu, nao wakitegemea ushuhuda mwema wa dhamiri wadumu kuwa imara na thabiti katika Kristo hadi siku ambayo baada ya kumwiga mwanao wako hapa duniani aliyekuja si kwa kutumikiwa bali kutumika, wastahili kutawala naye huko mbinguni, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina. Na sasa hawa ni mashemasi.
Ufundishe hayo utakayosadiki, ukashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia, usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, ukayashike hayo utakayofundisha.
Tunaomba sasa hawa mashemasi wapya wawapungie mikono. Baada ya kuwapungia mikono, watachukua nafasi yao hapa mbele Baba msaidizi wa askofu, na baadaye atawapongeza kwa maombi tofauti ambao watafanya. Na sasa atakaribia yule mteule wa upadri, atasimama hapa mbele na baba askofu atasali sala na baadaye atawekewa mikono. Tunaomba wengine wote tusimame.
Ndugu zangu, muombe Mungu Baba Mwenyezi aongoze huyu mtumishi wake aliyoteuliwa kwa daraja ya upadre na mapaji yake ya mbinguni.
Na sasa atakuja hapa, atapiga magoti, baba askofu atamwekea mikono. Baada ya baba askofu kumwekea mikono, na mapadri wapate kumwekea mikono na tutengeneze duara hapa mbele, tuache nafasi hapo katikati kwa ajili ya watu kuona. Tunawakaribisha sasa mapadri kuwekea mikono.
Wakati Baba Askofu anasali sala ya kuwaweka wakfu, wengine wote tusimame.
Uwe nasi e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, wewe uliye asili ya hadhi ya mwanadamu kwa ugawaji wa neema zote. Kwako wewe ulimwengu wote wanufaika, kwako wewe vitu vyote vinaimarika. Wewe ambaye kwa njia ya kulinda taifa la kikuhani umewapanga wahudumu wa Kristo mwanao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika ngazi mbalimbali ndani yake. Ndivyo katika Agano la Kale kazi zilivyoanza na kukua kwa namna ya ajabu, na ulipoweka Musa na Haruni kutawala na kutakatifuza watu wako, uliwachagua watu katika ngazi na hadhi mbalimbali chini yao kwa ajili ya jamii na utendaji wao. Ndivyo pia kule jangwani ulivyoeneza roho ya Musa kwa njia ya watu 70 wenye busara, wakawa wasaidizi wake miongoni mwa watu, hata akaweza kutawala kwa urahisi zaidi kundi lako. Ndivyo ulivyowajalia wana wa Haruni ukamilifu wa ukuhani wa baba yao, ili waweko makasisi wa kutosha kutoa sadaka ya hemani ambazo zilikuwa mfano wa mambo yatakayokuja, kukidhi hadhi inayolingana kwa mujibu wa sheria za kikuhani. Na hatimaye katika utimilifu wa nyakati, Baba mwema, ulimtuma mwanao duniani, yaani Yesu, aliye mtume na kuhani wa imani yetu. Yeye alijitoa kwako kwa njia ya Roho Mtakatifu, sadaka safi isiyo na doa, na akawafanya mitume wake aliowatakasa katika ukweli washiriki utume wake. Nao hao uliwaongoza waandamizi wa kutangaza neno lako na kufanya kazi ya kueneza wokovu kwa dunia nzima. Sasa tunakuomba, e Bwana, katika unyonge wetu utujalie msaidizi huyu wetu ambaye tunamhitaji katika utendaji wetu wa ukuhani wa kitume. E Baba Mwenyezi, tunakuomba mpe huyu mtumishi wako hadhi ya upadre, utie upya moyoni mwake Roho Mtakatifu, asimamie kazi ya daraja ya pili ambayo amepokea kutoka kwako, e Mungu, na kwa maisha yake awe mfano wa maadili. Awe msaidizi wetu mwema wa daraja yetu, ili maneno ya Injili yazae matunda katika mioyo ya watu na yaenee hadi mipaka ya dunia kwa njia ya mahubiri yake kwa neema ya Roho Mtakatifu. Pamoja nasi awe mgawaji mwaminifu wa mafumbo yako, kusudi taifa lako liumbwe upya kwa kuoshwa kwa kuzaliwa mara ya pili, na lilishwe altareni pako, na wenye dhambi wapatanishwe nawe, na wagonjwa wafarijike. Awe daima na ushirika nasi. E Bwana, kwa kusihi huruma yako kwa ajili ya watu waliokabidhiwa kwao na pia kwa dunia nzima, na hivyo mataifa yote yapate kukusanywa katika Kristo na kuwa taifa lako Lilo moja tu na lifikie utimilifu wako katika ufalme wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina. Na sasa kundi yetu imebaki, tupigie makofi na vigelegele. Tunaomba sasa mapadri Agustino Wambura kuja kuvalisha kasula na stola.
Pamoja na Mama Moshe Kasukuneno wa paroko kanisa kuu, na mwisho kabisa wazazi wajiandae. Wengine wote